Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ala al-layli wa ana al-layli wa atraf an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'd, tuko katika kuelezea Surat al-Qasas, na jana tulieleza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja, mja kama yule akikosea basi yualijuhu, yani humnyosha. Angalia leo kuna paka akiingia nyumbani kwako utamtoa. Kuna na paka akiingia nyumbani kwako utafanya nini? Utamzuia. Juzi nimeonyeshwa paka, kaambiwa ustadhi uzwa huyo. Bei gani? Akanambia 87,000. Ha? Kamwambia huyu huenda sokoni akakuletea nyama bure. Kanambia ustadhi, paka huyu usimwone yao, hali nyama, ana chakula chake cha mikebe tu ndo alacho. Ukimpa nyama freshi hali. Kanena nitoe thamani. Mimi wanangu kuwalisha mambo kazi nzenge na wana wengine ambao sikuwazaa mimi. Subhanallah. Sasa kuna kitu Mungu akikithamini, usione wewe wafanya utakalo ukaona kwamba ni kipenzi cha Mungu, yani wafanya mambo ya jongo jongo, wanyanyasa watu, wadhulumu watu, wapokonya watu, na Mungu hakupi lolote, hata malaria ukaona mimi hakuna niwezaye. Mungu hataki utoke duniani safi, hataka utoke duniani na madhambi. Lakini kuna waja Mungu hataki apambane nao, awaulize swala hata moja, wataka kitoka hapa sulubin. Najua maana sulubin suluhu, yani we ukija hakuna kesi, mimi na wewe tumeshasafisha kila. Sasa ingine mtu akwambia bwana, mmesikia waja bwana, mmeona afadhali nikwambie ili ukija Kenya hatuna tena ugomvi, tumemalizana. Huyu ndo mbora kuliko ule mwache aje tupambane. Niambie kabla sijaja, nikija tupambane. Ikhwanan ala sururin, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Tukionana kila mmoja anamsmailia mwenzake, sio tumeonana ngoja anza wewe anza wewe, nini tena hayo? Sasa afadhali yule mtu anayesafisha kila jambo baina yako wewe na yeye, ili mkikutana mwakutana roho safi. Sasa na Mungu, Mwenyezi Mungu kuna waja awapenda, hataki ende akutane na wao ambe we, kwa nini umefanya nini? Kwa nini ukafanya hivi? Kwa nini Mungu pia hataki hilo. Ataka akifika mwambie abdi, ha. Wale Mwenyezi Mungu alisema wasaqahum rabbuhum sharaban, yani kuna waja Mwenyezi Mungu ndo atatawalia kuwanwisha maji. Kuna watu yusqauna min rahiqin maktum, hajulikani ataka kuwanwisha, lakini kuna watu wasaqahum rabbuhum. Usiangalie hichi kinywaji, angalia anayekunywisha. Saa ingine mtu, mimi husema sana haya, haliangalii lile neno kama neno, lakini angalia alolisema lile neno. Aweza kaja mathalan MCA, si ndio waitwa MCA, ha? Akakwambia bwana Babli, mimi nakupenda. Mwambie asante bwana. Akaja mbunge, Babli, mimi nakupenda. Kweli zitakuwa sawa, unakupenda zile mbili, neno lile lile. Lakini tofauti imekuwa iko wapi? Waliosema. Sasa aje seneta, sasa aje speaker, sasa aje sijui nani, aje Kindiki. Maana mtu siku hizi akiwa rafiki ya Kindiki wana ameukacha. Hawe ukiwa rafiki wa Mungu. Mwambie wewe bwana polisi asumbulii bwana rafiki yake Kindiki huyo. Kuwa rafiki ya Mungu. Kuwa rafiki ya Mungu, kuwa karibu na Mungu. Khalas.
Sasa wewe Ruto mwenyewe akwambie Babli, I love you. Hey. Simuona? Kwani watu hupiga picha na watu tofauti tofauti, lakini kuna picha za watu maalum akazipost, wengine wakaatwa kando, wakatolewa zikafutwa. Kwa nini? Kwani si picha? Lakini yule aliomo kwenye picha ndo mambo yote. Ndo kaona sasa hizi na makomenti nyingi na nini. Sasa wewe usiangalie wanishwa nini, angalia anayekunuisha ni nani? Allah. Sasa Mwenyezi Mungu kuna watu yuwafanyia tasfia. Na ndio Mtume akatuambia idha habba Allahu abdan. Kwa nini amuonje? Swala, wewe nipenda, kwa nini unipe mitihani? Umpendaye utampa mitihani? Nataka nikusafishe au nikunyanyue daraja. Nilisema si kila mitihani ni kwa ajili ya wewe una makosa. Mitihani mingine ni kwa ajili kuna daraja huwezi kufikia mpaka kwa testi hizo. Kuna daraja hazipatikani kwa kusujudu. Kuna daraja hazipatikani kwa kutoa zaka. Kuna daraja hazipatikani kwa kuinuka usiku. Kuna daraja zapatikana kwa mitihani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Nabii Allah Ayubu akasema inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Subra. Subra. Kuna daraja, kuna cheo hakipatikani shati kwa test. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonda hawa Banu Israili. Yaani Banu Israili hakuwaonda Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu aliwachagua. Walipochagua wakatupa mipaka. Sasa Mungu akataka kuwaweka sawa. Kuweka sawa akawatumia Firauni. Firauni ndio huyo akatumia strategies za kugawanya. Yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika hii Qur'ani, atuambia inna fir'auna ala fil ardi, Firauni aliikuwa. Na hii ni mara nyingi mtu akiona ameanza kupata nafasi haulizi huikuwa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Innal insana, katika Iqra, innal insana la yatgha. Ajabu, angalia yahi, hakuna hodari wa kueleza jambo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tu hatuangalii ule utamu wa ile Qur'an namna Mwenyezi Mungu aswambia innal insana la yatgha, hakika mwanadamu mara nyingi hutupa mpaka, si anapokuwa tajiri. Manake tajiri kweli hatupi mpaka. Mtu akiwa tajiri kweli hatupi mpaka. Kwa sababu gani? Mtu akiwa tajiri kweli huwa, wewe angalia yule matajiri kweli, tajiri kweli mawili tu, ima atakuwa mpole au atakuwa bakhili, hana la tatu. Tajiri hana kibri. Ukimwona mtu ana kibri jua si tajiri. Ha? Ni mfano tu wa tajiri. Lakini Mwenyezi Mungu ashatwambia katika Qur'an, innal insana la yatgha. Ukimwona mtu maneno pa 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 pa, ni kwamba anraahu, yeye tu amejiona, amejiona kuwa yeye nani? Staghna. Umeona? Mungu hakusema anistaghna akiwa akisha kujiona tu kwamba na mimi nimekuwa na senti. Lakini mwenye senti kweli, kuna watu wana senti, ukiambiwa huyu ndo mwenye senti huamini wewe. Sasa tajiri ana matatizo ya matajiri mambo mawili tu, ima awe bakhili au ni ubakhili. Tatizo la tajiri ni ubakhili tu, lakini tajiri hajigambi. Yani tajiri wa kikweli, hawa wenye mbwembwe mbwembwe mingi ni watu walikuwa hawayapata. Ndio Waswahili wakasema maskini akipata maliza wewe. Haimaliziki hiyo, si ndio Sheikh Ahmad? Kuna nyingine hazimaliziki. Umeona? Kila mtu atataka ajue sasa kwamba mimi nimefanya nini. Yaani hapa msikitini tuna watu si matajiri huja kuswali na sisi, wallahi huwezi kujua, ukaambiwa huyu bwana ndio mwenye kadhaa, huyu ndio mwenye kadhaa. Makini. Kwa sababu ni kitu kwao normal. Mtu hajigambi na kitu cha kawaida, mtu hujigamba na kitu ambacho hakukizoea.
Sasa nyi kwenu ni utajiri, utajigamba na lipi? Ndio utajiri kwenu, lakini wale ambao kwamba hawayazoea kufanya nini? Kupata, akipata lazima apite na gari, exhaust limepasuliwa pasuliwa, yule nini apate yulikane. Na mimi siku hizi nina gari Honda lina sauti sauti. Ya akhi, watu ambao kwamba anraahu staghna wana taabu. Wewe ukimwona mtu yani ajigamba gamba, Kiarabu itwa tabajuh, yani yatamba tamba tamba tamba, jua huyu ni yule alosema Mwenyezi Mungu, innal insana la yatgha, mwanadamu hupita mipaka akafanya mambo ya kiajabu ya ajabu. Sasa aweza akavaa nguo asubuhi, adhuhuri ukamwona na nguo nyingine, alasiri ukamwona nguo nyingine, nini aonekane siku hizi kwamba ana nini senti. Tena ukimuuliza hii sio ile asubuhi, mimi si repeat baba. La haula wala quwwata, la haula. Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini yule ambaye ameshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hababaishi, hababaishi kabisa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano watu watatu. Kulikuwa kuna watu watatu kabla yetu sisi. Mmoja kipara, sisi huita kiparatai. Kiparatai ni ile kitu ambacho hakimenye kabisa, ule watu wangula kiparatai. Kuna watu zitwa zao hazimenye, na kuna watu husumbuka hata kwenda kumezanye. Ya akhi wewe shukuru joto hili watakiani zenyewe nyewe, ati wanawake wewe mwanamume wenyewe hizo za nini? Kuna watu wataka kwenda kutoa nani senti, kumbe mimi nimeulizia juzi kaambia sijui karibia elfu ngapi. Utolewe nywele kishogoni umezoea kwenye ya akhi, hata hiyo airport sasa iwe kubwa, kama ilikuwa ni local airport iwe international airport. Maana wengine wanazo zitoto, wengine mashallah imepanuka. Akhi, dharubu hizo za nini? Mimi ushangaa wewe kaonye. Ala kuli hal, pengine mkewe mwenyewe apenda penda nyewe. Wanawake wengine nao pia nao mitihani. Haya. Sasa Mtume akatupigia mfano, kulikuwa kuna watu aina ngapi? Watu aina ngapi? Tatu. Mmoja kipara, kipara ngoto, kipara taa yule. Wa pili tongo, tongo sakafu, yani haoni kabisa. Kuna tongo yule ambaye alikuwa huona kisha huyu ni tongo sakafu, yani ni yule alozaliwa hana asili ya, yani mato haya mato kinyama nyama hapa, yani ameshikana hapa kama yamepigwa welding namna hii, ule ankula tongo sakafu. Watatu ni mtu mwenye maradhi yale ya mbalanga hapa peusi, utafikiri amevaa nguo za kijeshi. Umefahamu? Na yale maradhi ya mbalanga kuna mengine huwa ni ngozi tu, lakini kuna mengine yana tabia ya kufanya nini? Hufura na yakatoa harufu. Sasa yale ndo uzito sana. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na katika kitu chenye kuchangia, tahadhari mifereji kwako ikiwa ya chuma na moto huu, mai moto, kutumia haya maji ya moto yapambanao na chuma ndo husababisha sana maradhi ya mbalanga. Mwanzo fungua maji. Ewe mama, watu wakwenda chooni haraka haraka, uende ukafungue ile ya kula ile Arabia ile utambe baba we utaweza kuunguza fuse. Mwanzo hata maji ya burudi, ukiingia chooni wewe mwanzo piga flash. Ile alama ya moto ngaya ingia kwenye nini? Hatari, maji ya kupambana na chuma na jua hatari sana, yana sababu ya maradhi sana. Basi kunywa ndo usijaribu kunywa, hatari mbaya sana, kwa sababu zile zuma zinatoa nini? Si kutu. Kuna madini fulani yatoa yakatangamana na yale maji. Sasa maji yenyewe ya kisima kisha pambana na hiyo mifereji, kisha uende ukanywe, hatari sana sana sana. Sasa huyu alikuwa watatu hawa, mmoja kipara, mmoja kipofu, mmoja mbalanga. Mwenyezi Mungu akawatumia malaika. Malaika akaja kwa ule kipofu. Salamu alaikum. Salam. Vipi hali? Mzima. Huna neno? Alhamdulillah. Una shida gani ndugu yangu nikusaidie? Ah, kuna shida zaidi ya hii? Unaona mimi natamani nikuone wewe nani? Yule malaika pap. Oh? Unajua mtu kama alikuwa haoni, hata yeye hajijui uko vipi. Sasa yeye usikia mkono lakini ndio hunu au angalie gundo hunu. Hajui, haoni. Ameona. Haya.
Si utosheke bwana, sawa. Ah bwana, pata ngaa kituktuk. Binadamu wallahi, binadamu hatosheki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kana libni adama wadin min adh-dhahabi latamanna an yakuna lahu wadiyani. Mwanadamu kampa jabali moja la dhahabu asema kupata na la pili kama hili mambo kwisha. Akipata la pili atasema akipata tena la tatu kama hili mambo kwisha. Wala yamlahu fahu illa turab, hakuna atakao kumtosha mdomo wake ila wakati akitiwa mtanga tu pale kaburini. Sasa huyo akamwambia, shida unani? Tuk, tuk. Unajua tena ukitaka kuomba kitu usio ati kwamba huionyesha huna. Sasa ukimwambia nataka tuktuk, na kumwambia tuk tuk, si ni huko huko, lakini ati kwamba yuomba kwa haya kama hataki. Ngombe hata mia. Ha? Mia. Si mwambie nipe mia bwana. Mwambie hata mia. Hata nini akihitaja taratibu, manake kama alikuwa hataki kukuomba, lakini amekuomba kukosea. Hii ni tabia ya mwanadamu. Malaika akamwambia sawa, wewe ataka tuktuk, akapewa matuktuk. Lakini usiniambie ustadhi wakati ono, yani nakupa mfano. Sasa hivi nikakwambia hivi, sasa mtu akwambia kupe tuktuk na mbuzi, utataka tuktuk, utataka mbuzi eh? Basi akapewa mbuzi. Akamjia yule mwingine wa pili nani? Wa kwanza kipofu tumeanza, wa pili kipara. Salamu alaikum. Salam, vipi hali? Alhamdulillah, mzima hiyo, una neno? Nani mwenzangu? Mimi malaika, mmetumwa na Mungu nije nikusaidie, nikuondolee matatizo kama unayo. Una matatizo gani? Akamwambia angalia, mke wangu kila siku nilalamikia, unatamani kushika kitwa kitwa uteleza, utafikiri sijui nini. Sasa na mimi nataka nywele nyeusi ndefu. Malaika kampapasa nywele hizo hapo hapo. Haya, kuna na shida gani? Ah, sawa, hutaki chochote? Ah, nini? Boda boda. Ataka boda boda. Akapewa, akaondoka. Akaenda tena wale watatu, watatu ni yule mwenye maradhi ya malanga. Salamu alaikum. Salam, vipi hali, mzima, una neno? Alhamdulillah. Mimi bwana malaika nimetumwa kwako wewe, fanya nini? Kusaidia msaada wote utakalo, una shida yote? Akamwambia angalia, utafikiri na mepu mwili, angalia namna nini, mapako mapako ya makware. Sisi kule kwetu mtu akiwa mapako farasi akiwa na rangi mbili, punda huitwa makware, yani mwenye rangi tofauti tofauti. Ule akampapasa, wah, rangi kaja moja tu, kapata rangi nzuri, ile rangi nzuri ile uvutia, si nyeupe si nyeusi. Maana kuna wengine weupe utafikiri papa yuiti, na wengine weusi utafikiri nkiwi. Imemixiwa sasa. Wanahitaji ile rangi gani ile? Hamuipendi nyinyi. Mbona mhitaji? Misbah rangi gani? Hawapenda weupe. Kitauro rangi gani? Blue. Hana na blue. Wapenda mwanamke wa blue? Nenda polisi basi. Almuhimu, yani kuna rangi unaona si cheupe si cheusi, yani imemix mix ile zile rangi za kilatini latini zile. Chocolate ile, si chocolate nyingine, chocolate nyingine nyeusi. Almuhimu akapewa rangi beautiful. Haya, wataka nini na wewe? Matatu. Taka saa robo Hata kama matatu akapewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda akatuma malaika mwingine kwa sura nyingine. Malaika amekuja mzee maskini dhaifu, salamu aleikum, salam. Akaja kwa ule wa kwanza nani? Kipofu. Salamu aleikum, salam. Mimi natoka Western, yani atoka safari, au mimi natoka zisiwani, nisipigie mfano watu wa watu wakani wakali visiwani kwetu huko. Natoka visiwani, nilikuwa nimekuja Mombasa hapa, kuna ndugu yangu ameniambia atanipa kazi, nikifika hapa nikimpigia simu hapatikani. Hiyo ndio maanake system wanaokuja wote sasa hawajui kama wametanguliwa na watu zaidi ya 100. Kila yao huita story hiyo. Nimekuja akanambia njoo Mombasa kuna kazi. Sisi hufandaa, wewe umwambia mtu una kazi, wewe uone kwenye taarifa habari Mombasa watu ulalamika hakuna kazi, ati kisha ameambiwa ndo kuna kazi. Kazi iliyoko basi ni kurudi kwenu.
Sasa naomba nisaidie na mimi kile alokusaidia wewe Mwenyezi Mungu. Wewe niambie tu mimi nikupe alonisaidia Mwenyezi Mungu, uliambia mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu. Umeona sasa binadamu? Yani totally asharuka kwamba yeye hakupewa na Mungu. Watu wamfanya kazi kisha nyinyi mkija mnataka kusaidiwa saidiwa. Mwapenda bure sana nyinyi. Yaani wallahi watu wa Mungu, watu wakikumbuka watokapo hawana maneno mabaya. Ima atakwambia Mungu anipe na mimi ni nikupe, lakini hatoki na maneno mabaya. Yule malaika akaanza, yule mzee amekuja kwa sura za binadamu akamwambia, wewe ulikuwa tongo. Bose tuheshimiane. Mimi kuanzia lini nilikuwa tongo? Mimi nikizaliwa huona 6 kwa 6. Ah. Wewe ulikuwa ukitembea na simbo? Manake kule nyumbani kumesafishwa zile simbo zote zimetupwa tupwa. Zile zitu za kuonesha yeye tongo zote zimetupiliwa mbali. Tajiri sasa. Tajiri. Mimi wewe bwana umenifananisha. Tafadhali bwana tusiharibiane siku. Mimi leo nina maprogram kibao mwenyewe. Shapanga hapa nitaona zangu matripu, nitakuniharibia simu. Mimi nakwambia kama wataka msaada wewe sema tu wataka msaada, lakini mambo kunambia nikusaidie kama nilivyosaidiwa na Mungu. Wewe Mungu amenisaidia na nini chake? La haula wala quwwata illa billah. Bwana akamwambia sawa, kama hukusaidiwa na Mungu usinisaidie mimi. Kama umesaidiwa na Mungu na mimi naomba na wewe ufanye nini? Akamwambia basi kama wataka hivyo hupati msaada, nenda zako. Ule bwana akatoka. Akaja kwa wapili, ule mwenye ngozi. Twende kwenye ngozi. Muhimu watatu tu. Hakuna lazima kwa namba. Akaja kwa mwenye ngozi. Salamu alaykum salam. Vipi hali? Mimi bwana toka Zisiwani, nimekuja hapa na ndugu yangu ameniahidi kazi, ameniambia ukija hapa kuna kazi, nikifika hapa nikimpigia simu mteja hapatikani. Na sina pa kulala, sina pa kula, naomba nisaidie na mimi kile alokusaidia Mwenyezi Mungu. Msaidia Mwenyezi Mungu. Niambia nani msaidia Mwenyezi Mungu? Mfanya kazi yangu, jasho langu ile. Wewe ulikuwa una ngozi mbaya, watu wakikukimbia. Fanya adabu. Mimi na ngozi mbaya, mimi nikizaliwa baba tu ngozi ya mtume ni. Tuna ngozi za mitume sisi kwetu. Ngozi za kung'ara uone wewe. Sisi ndo wale wenyewe bwana, alhumhum. Bwana, kumbuka wewe ulikuwa mbali, ulikuwa hali mbaya, watu walikikukimbia wewe. Bosi, usiniharibie siku yangu bwana. Basi tusikuharibie, mimi nataka unisaidie kama ulivyosaidiwa na Mwenyezi Mungu. Utanisaidia kama ulivyosaidiwa na Mwenyezi Mungu, nisaidie. Hunisaidii? Naomba kama na wewe unataka mimi nikusaidie kama ulivyosaidiwa na Mungu, mimi sikusaidiwa. Wataka nikusaidie, niambie mimi tu nikusaidie, lakini kuniwekea sharuti kama ulivyosaidiwa. Mimi sikusaidiwa na Mungu. Mimi nimepata mwenyewe bwana. Mimi kuanzia kijana na nimefundishwa kutengeza funguo. Leo naambia mimi au sio mradi? Ule bwana akaenda zake. Akaenda kwa ule watatu, nani sasa? Kipara. Mwambia bwana, akamweleza vile vile ule naye ule, lakini akawa mwanadamu, akamwambia bwana, ni kweli nitakusaidia kama nilivyosaidiwa. Mimi nilikuwa maskini, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, Mungu amenisaidia na mimi ni haki nisaidie wenzangu. Ule malaika akamwambia tena, yeye akamwambia, angalia, hawa ng'ombe, hawa ngamia, hawa mbuzi wote mimi sikuwa nao, nilipewa na yeye Mungu. Angalia kiasi utakacho, fanya nini? Sumba, tukua. Ule malaika akamwambia, la, mimi ni malaika, usinione ni mzee natoka Rabai wala natoka Zisiwani wala natoka, sitoki kokote, mimi malaika. Na Mungu amenituma wewe na wale marafiki zako wawili tuwafanyie testi, lakini wewe umefaulu, utabaki na mali yako. Wale wamefeli watarudi kule kule watokako. Ule akaanda sasa mbuzi kufa moya moya, ule mato mara kwa mato haoni vizuri. Nini? Nausudiwa, hukusudiwa chochote. Si umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakafaru bi an'amillah faadhaqahumullahu libasal khawfi wal ju'. Ukikanusha neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu kuna mahala huku timing tu. Huku timing kuna mahala bab atakugusa. Sasa tatizo wewe na wewe huwedheki. Ukipatikana na jambo hulisingizia hasadi, hulisingizia maadui, hulisingizia, husemi ni mimi kuna mahala nilikosea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anapompenda mja humfanyia test ili ima muinue daraja au amtakase na yale makosa aliyokuwa nayo. Kama kuna madhambi hayafutiki ila kwa mitihani. Kuna madhambi hayafutiki kwa istighfari, mpaka kwa mitihani. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ala fil ardi waja'ala ahliha shi'an yastadhifu ta'ifatun minhum, alikiwafanya madhaifu baadhi yao. Yudhabihu abnaahum, alikiwatinda wale watoto wa kiume. Wayastahyi nisaahum, akiwabakisha watoto wa kike. Asema Mwenyezi Mungu asemaje? Innahu kana minal mufsidin. Firauni alikuwa ni katika mafisadi wakubwa. Innahu kana minal mufsidin, alikuwa ni katika watu ambao kwamba wakifanya ufisadi. Lengo la Firauni kuyafanya haya, wajua Mwenyezi Mungu hataki sababu, lakini ameweka sababu ili wewe usilalamike ukasema mbona hukuniambia, mbona hukunijulisha, mbona hukunitanabahisha. Sijui umenifahamu hapa. Mwenyezi Mungu hahitaji sababu, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yusalu amma afanyalo haulizwi, ana uhuru wa kufanya atakalo apendalo, haulizwi amefanya nini. La yusalu amma yafalu wa hum, sisi ndo tutaulizwa. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia li alla yakuna ala Allahi hujjatun ba'da rusul, usiwe na hoja baada ya kwamba we mwenyewe ulifanya we mwenyewe kisha utamlaumu Mungu. Mungu, kwa nini uliniapiza? Kwa nini mlianiangamiza? Uliwanyanyasa waja wangu. Utalalamika? Sasa hivi tuseme rais hatunyanyasi, rais hatudhulumu, rais hatuletei, hatunyimi, hatupandishii uchumi, yani hutufanyia mambo yote mazuri. Tuna haki ya sisi kumlaumu? Tuna haki? Lakini kiongozi wakati anatuletea kila mabaya, tukimlaumu ametaka nani? Ametaka nani? Yani wewe wataka utufanyie mabaya na tusikwambie. Salala. Waswahili wamekwambia mgala muue, lakini na haki. Mtume swalla sallam anatuambia mtinde huyo, lakini ngaa mwate na yeye atatae. Wewe umtinde na kutata pia humpi nafasi, makosa namna hiyo. Yani wewe unaandikize makonde mabati, kisha unaambia hakuna ruhusa kulia. Ah, basi ngani ruhusu nilie. Salala wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyisha we mwenyewe ufanye makosa ili kesho leo usiseme ah, Mungu lakini kwa nini, lakini kwa nini, si ulifanya mwenyewe? Sasa Mungu ataka kumwangamiza huyu Firauni, lakini amwangamize ili Firauni asinene Mungu ameniangamiza tu amenionea. Ah, wewe uliomaliza sijana za watu wewe. Ukiona wewe tatamada fil maasiya, wavama katika mabaya, jua kuna mahala Mungu hakutaka pazuri na hutotoka na huna ndia ya kujitetea, hatari. Na ndio kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Sanastadrijuhum min haythu. Kuna samaki ukimvua hufai kumrushia, shati mwatie mando. Watiwa tule mshipi akaona, nenda ona kishtuka ile ukimpiga kioo kimemwingia hatoki sasa hapo. Sasa mambo hapo ni mshipi wa imara, lakini hatoki. Utamwatia tuende nao. Huko ona ule kama kuna wale samaki mitumbua wale sasa watilia dagaa, ukamwatia kenda nao bado hayamiza. Maana kama ngwena nayo ile kuchelewa paka kumiza. Paka ukiwa amemiza ndo ta piga tao sasa, ende mashariki ende magharibi, mwambie wewe nenda utakapo utakuya tu sasa. Maana una hakika sasa hakutoki. Kile kioo hakitoki. Sasa ndo Mwenyezi Mungu hukuwatia tu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa umli lahum, mimi unawapa muda. Kwa nini uwape muda? Inna kaidi, vitimbi vangu hatari. Au tayari vitimbi vangu. Sione wewe kuatia tu kufanya hili, ukifanya hili, ukifanya hili, ukifanya scandal hii ni baada hii. Scandal hii ukaiona wewe ni hodari. Kuna mahala kishtuka pap.
Kesi zote kuandama wewe, balaa hizi akhi, mmekuwa sina raha maisha haya. Mara uitwa kesi hii, mara uitwa kesi. Salama kwenye kesi kwenyewe hakuna uadilifu, lakini ungepata sehemu ya uadilifu ungekosa raha. Unajua huku kwetu ila yake si kila watu huhukumiwa uadilifu. Sisi tulishawahi kumshtaki mtu, tumemshtaki mtu ametuzanyia shamba foja, imethubutu ni foja. Haya, sawa. Pili, mwanzo amefoji. Kesi ya pili akakubali kulipa, ametulipa cheki za milioni 6 zote zimebounce. Mpaka hiyo ati huchunguzwa tu, he, cheki kimebounce, hiyo ni cheki 11 za milioni 6 zote zimebounce, hakuna hata kimoja ngao ukasema hichi kilipita, zote zimebounce. Ati huchunguzwa kuanzia 2014 mpaka leo. Lakini kwa kina kabila ya wale sasa, wewe utanena kweli hiyo mahakama ina haki? Hela kesi kama hii hutafuta ushahidi. Cheki hizi 11 zote zimebounce. Hela utafuta ushahidi kwamba kweli. Wewe utatupaje hizi cheki kama sisi hatukudai? Wewe utatoa cheki unipe mimi kwa jina langu kama mimi sikudai? Lakini utaona sasa, lakini ndo watu kwa hawaogopi kwamba tutakwenda mahakamani tutapambana, sisi tulikuwa tutapambana, nitayamaliza. Lakini ingekuwa mahakama ni mahakama hii ya kisharia ya Kiislamu, sasa ndo Mwenyezi Mungu atakufanya wewe ujihukumu, uliua hukuua, ulitinda hukutinda. Sasa ulikuwa unataka hukumiwe nini wewe? Wewe mwenyewe. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuona wewe bado umekakana, mwamwambiaje? Haya, alyawma nakhtimu ala afwahim, domo nyamaza, watukallimuna, mikono sema, tasema yenyewe kweli ilitia saini ya foja. Wewe mwenyewe vipi wewe? Sasa mimi natetea. Katika hadithi Mtume anasema ati yeye ataziambia ziungo, mimi maana kupambana na Mungu challenging kwa ajili yenu nyinyi. Ziungo zitamjibu antakana Allah alladhi antaka kulla shay, Mungu ndo ametutamsha, si mimi, sitaki kusema, lakini Mungu sasa amesema sema. Watashhadu arjuluhum bima kanu, miguu itasema kweli nilikwenda, kweli tulikuweko kwenye maandamano, kweli tulikuweko kwenye kumpinga, kweli tulikuweko kwenye kumtukana, kweli tulikuweko kwenye kumpiga, kweli tulikuweko, kweli tulikuweko. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Firauni afanye haya, kuna lengo hili. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, sisi tukataka kuwafanyia wema wale wanyonge. Stud'ifu fil ardh, na hii ni sunnat Allah, sunna ya Mwenyezi Mungu siku zote. Wanyonge amewapangia mpango, kuna siku Mungu atataka wao ndio walidi. Nyinyi ambao kwamba maona matumbo yenu yamezaliwa siku zote yatawali, iko siku Mungu atajalia matumbo yenu hayawezi tena kutawala, lazima mutawaliwe. Usipokubali kutawaliwa kwa khiari, jua kuna siku utakubaliwa, utatawaliwa kwa lazima. Na pale unapotawaliwa kwa lazima, ndipo pale sasa ukipata kiongozi ambaye si mwadilifu atake ku revenge. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha wakadhalika yafalun. Mungu asema mpangilio wa kidikteta unaenda hivyo. Kila anayetawala, walipotutawala walitufanya vipi na sisi tutawafanya vipi. Ila utawali wa Kiislamu hauna tabia hiyo. Angalia Salahuddin Al-Ayyub. Salahuddin alipoingia Baitul Muqaddas akaishika, aliwaambia Waislamu, Mwenyezi Mungu hakutwambia tuwaue watu kwa baridi. Alipita usiku akaona Mayahudi watetema, akaamrisha kila Muislamu atoe blanketi alonalo apewe nani? Muyahudi. Mungu ametupa khiari, ima tuwaue kwa upanga au tuwaruhusu wajikombewe, lakini hatukuruhusu kuwaua. Kwa nini? Kwa baridi. Akalazimisha kila Muislamu atoe blanketi lake apewe Muyahudi. Mateka hao. Yaani kama kuambia police station, Kila mtu ile soda atakayokuletewa ampe mfungwa kule ndani. Wewe yeye licha kumpa yake ile itoa ya mfungwa mwanzo ionda yeye. Hebu nikuja nionje hii. Hii ndio nini? Imetiwa na habatil muluki hiyo basi. Umeona Uislamu namna gani? Angalia utawala wa Uislamu namna gani? Hatukuamrishwa kuwaua watu kwa baridi. Hatuna haki. Lazima tuwape haki yao ya, hata kama ni wafungwa, lazima wapewe haki ya mfungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhikwa Thumama Madina, atembea usiku, Thumama alikuja, lengo ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashikwa na sungusungu. Mwajua sungusungu? Ha? Sungusungu ni wale wanaolinda usiku. Walimshika Thumama, walipomshika wakamfunga msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi akija msikitini aona Thumama baada ya kusali alfajiri, Thumama, wewe ni Thumama? Akamwambia eh. Mtume akawauliza, mwamjua huyu? Akamwambia sayyidan fi qaumi, huyu bwana ni mibwanyenye huko kwao. Akamwambia Thumama, aslim taslam, silimu. Sikiza Thumama alivyomwambia. Wallahi kuna watu, yani kuna watu nawapenda ule msimamo wao. Thumama aambiwa na Mtume, silimu utasalimika. Manake Mtume ajua historia yake kwamba Thumama ameua. Ameua Waislamu si mchezo. Thumama alimwambiaje Mtume? In taktul taktul dha damin, ukiniua umemuua mtu ambaye na yeye ameua kweli kweli, ashafanyizia kweli. Wa in tamnun, ama ukinisamehe, tamnun ala shakirin, utamsamehe mtu ambaye kwamba atambua fadhila. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, au jeuri, hata mimi nimkate shingo. Mtume alimwambiaje? We Umar, wewe ndo utamletea chakula. Tena chakula na akapewa specific chakula, utamletea sawiki. Sawiki ni kama kumwambia mtu mletee porji. Ya akhi, wakati wa Mtume porji ni chakula cha maana. Hata leo hakuna chakula muhimu kwa mwili wa mwanadamu kama porji, kwa sababu ile ni ngano safi, na katika vyakula vyote vilivyoko ulimwenguni hakuna chakula kinayoshinda ngano. Chakula kinaomea kwenye ardhi, hakuna chakula weza kucompete na ngano. Hizi zingine tu ni madoido. Hii mitee hii ya kuzalisha kwa wingi, mtee kazi yake ni kuzalisha tu, lakini kiafya mtee hauna afya. Ngano baba, yaani kwa kujenga mwili, kwa kutaka kurudisha damu, kufanya mwili uwe strong, hakuna kama ngano. Kwa kuzaa sana ni mitee. Wewe uone wale nchi wanaokula mitele ndio, angalia India, angalia China, wale hula mtee asubuhi, mtee mchana, mtee usiku, mtee. Hata Nigeria kwa Afrika, wajua wana Nigeria hula sana mchele. Sima hii ndio hufanya watu wazae kidogo sana. Ila kule Uganda ilifanya kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani akitaka kukupatiliza hukufanya wewe ukayafanya makosa, wewe ukaona bado uko kwenye sawa, kama alivyofanya Firaun. Mungu akasema wanuridu an namunna, tukataka sisi sasa kurudisha ule utawala kwa wale ambao kwamba studhifu fil ardh. Pale Masri walinyanyaswa sana, pale Masri watu waelewe, nyi wanyanyaseni watu kwamba serikali nyi ndio mmepigia uhuru, mmepigania uhuru muka, lakini iko siku itatoka kwenu nyinyi itawarudi kwa wengine. Sasa ombeni irudi kwa watu ambao kwamba wajua ubinadamu, lakini ikirudi kwa watu wengine wale mulitufanyia, na sisi sasa, na sisi wateni tufanye nini? To revenge. Hatari sana, hatari sana. Na kawaida kitu kikiruka chaweza kuruka kwa kasi ya pengine kilomita yani 1 hour kwa kilomita 50, lakini kikishuka 1 hour ni kilomita 300. Kurevenge unajua huwa kwa nguvu zaidi kuliko kule ku. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna masala online. Haya, bismillah.